Oh yes, God bless you, God bless you kutoka pande na maeneo yote ya dunia. Leo nitakufundisha dalili 5 za mtu aliyebarikiwa na Mungu. Najua umeshasikia watu wengi zaidi waliobarikiwa na Mungu, aidha hapo mtaani kwako, ama kwenye jamii yako, ama kwenye Biblia, ama kwenye hadithi yoyote ushawahi kusoma ukagundua kama kuna watu walibarikiwagwa na Mungu. Sasa leo nitakupa dalili hizo 5 uweze kumfahamu, ama kama ni wewe uweze kujijua kama wewe Mungu amekubariki. Kuna watu wengi ambao washakubarikiwa na Mungu. Ukisoma Biblia takatifu, kuna Mfalme Suleimani alibarikiwa sana na Mungu. Kuna King David alibarikiwa zaidi na Mungu. Lakini kuna Ibrahim baba wa imani, hapo awali aliitwa Abraham, alibarikiwa sana sana na Mungu. Kuna watu kama kina Yakobo, kina Yabesi, Mungu aliwaongezea hodhi yao, na watu wengineo wengi sana. Sasa watu hawa wote walikuwa na dalili hizi kuu 5. Na ukimwona mtu ana dalili hizi kuu 5, fahamu kuwa baraka zake zimetokana na Mungu. Dalili ya kwanza, mtu huyu anakuwa na amani na upendo. Ni watu ambao wana nguvu kubwa ya uchumi, lakini wana amani na wana upendo. Wanapenda watu, wanapenda jamii, wanapenda haki, wanapenda kuona kila mtu anapata, wanapenda kuona jamii nzima ikiinuka, wanapenda kuona watu hawateseki. Ukiona tajiri ana dalili hizi, fahamu huyo mtu utajiri wake ama mali zake zinatokana na chanzo cha Mungu. Kutoa na kushiriki kwenye shughuli za kijamii. Ukiona mtu anashiriki sana, anatoa kwa moyo, anatoa alicho nacho, anajazilizia palipopunguka, fahamu kuwa Mungu amemuinua ili aweze kuisaidia ama kuikomboa jamii. Ukiona mtu ana ufanisi katika kazi zake, hata kama Mungu amemuinua, anaheshimu kazi zingine, hawasemi watu vibaya, yani yuko very professional. Moja kati ya sifa ya mtu ambaye ni professional kwenye kazi yake yoyote ambayo anaifanya ni kutokukosoa kazi za wengine, hata kama wengine hawajafanikiwa, hata kama hazipendi kazi zingine, huwa ana kawaida ya kunyamaza tu. Kitu hata kama ukipendi, bora unyamaze kuliko kukosoa mbele za watu. Unapokosoa mara moja, unaweza ukaharibu reputation nzima ya mtu ambayo alijenga kwa miaka mingi zaidi. Dalili ya 5 ya mtu aliyebarikiwa na Mungu ni afya bora na uhai wa muda mrefu. Mungu akikubariki, cha kwanza lazima akupe afya bora. Cha pili anakupa miaka mingi ili uweze kuenjoy baraka za Mungu na uweze kuyashuhudia matendo makuu ya Mungu. Dalili ya mwisho ni heshima na upendeleo. Mungu anakupa heshima na upendeleo. Ukimwona mtu ana nguvu kubwa ya uchumi alafu hana heshima, ujue hizo mali zake hazitokani na chanzo cha Mungu. Mungu akikubariki, ana kawaida ya kukupa heshima na anakupa favor, upendeleo. Kuna tofauti kubwa kati ya grace na favor. Kuna siku nitakuja kuwafundisha hapa neema, kibali na upendeleo vina tofauti gani. Naitwa Rev_yaziel. Usisite kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile YouTube, TikTok, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi. Naitwa Rev_yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii.